In the book of Job. Job ndiye Ayub. Ayub 1 verse 6. Job 1:6. Ndio Ayub 1 verse 6. Na nitaomba. Mkuu wa majeshi, mfalme wa kipekee, tumechukua hii nafasi Jehova kwa ajili ya neno lako Mungu wa rehema. Mungu wangu na baba yangu, napohubiri mfalme amani, Baba naomba baraka yako ikashuka kwa watoto wako mfalme amani, ukafungua masikio ya mwili na ya kiroho, wakifundishwa mfalme amani nasikie sifa na shukrani zikurudie mfalme amani. Baraka nimesema ni yao, na ni katika jina la Yesu Baba tuomba takuamini, amen. Nimesema Job 1 verse 6. Tasoma na Kikuyu, nitafsiri kwa Kiswahili. Na rĩrĩ, kwĩ mũthenya ariũ a Ngai mathire kũrũgama mbere ya Jehova, na Saitani onake agĩthiĩ hamwe nao. Bwana Yesu asifiwe. Nirudie mara tena. Na rĩrĩ, kwĩ mũthenya ariũ a Ngai mathire kũrũgama mbere ya Jehova, na Saitani onake agĩthiĩ hamwe nao. Ati kunao wakati watoto wa Mungu waenda kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu, naye Satani akaenda pamoja na wao, akasimama mbele yao. Mtoto wa Mungu, wakati wowote unaenda kuomba jambo ile lolote, nataka nikwambie hata naye Satani anaenda pamoja na wewe. Na ninapata watu wanaenda kwa mlima kuomba. Tumechukuana watu watatu, watu wanne. Tunapanga safari ya kwenda kwa mlima. Katika ile hali ya safari tunaenda tukiongea, na tumeenda mlima. Tunaongea maneno ya mtumishi, tunaongea maneno ya washirika, tunaongea maneno ya majirani. Bwana Yesu asifiwe. Kufika kwa mlima, mmoja wetu naye anasema hapana, lazima tuombe tubomoe huo mtumishi, lazima tuombe tubomoe huyu jirani. Wakati huyo ni Shetani ameenda pamoja na wao. Wacha nikwambie mtoto wa Mungu, ukienda kwa mlima kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu, naye Shetani anauzanga maswali, anasema huyu ni nani? Huyu namjua, najua njia zake, najua tabia zake. Asifiwe Bwana. Na ndio napata watu wanaenda kwa mlima, anaenda kuombea watu wengine vibaya. Na ile mlima ameenda, ile mlima alikuwa ameenda aombe Mungu. Ndio sababu yeye hajui Shetani anaendaga pamoja na yeye. Haleluya. Wewe hujaijua ati Shetani anaendaga kwa mlima. Anaendaga naye kwa mlima. Ukienda kuuliza Mungu maswali, na kwa maana pale anasikiza. Haleluya. Kwa sababu neno ametuambia namna gani? Ati kunao wakati watumishi wa Mungu waenda kwa mlima, nao Shetani akaenda pamoja na wao, na akaanza kuuliza Mungu maswali. Huyu unasemanga ni wako, wacha usikie vile ataomba. Na anaanza kuomba mahala pale. Unasema Mungu wa rehema, hiyo ndoa nimeikataa hapa duniani na mbingu la tatu, nimeicancel mara 7. Haleluya. Na Satani anawezanga Mungu, huyu unasema ni wako. Mwingine naye anaenda kwa mlima, anaua nyungu ili akuue. Naye Jehova anauliza Mungu maswali, kama huyu anaua nyungu auwe watoto wako, unasemanga ni wako huyu? Asifiwe Bwana. Mwingine anaenda kwa mlima, anakanyaga kanso na miguu, ama anapindua kanso ili alaani watoto wa Mungu. Shetani anauliza swali, huyu unasemanga ni wako? Haleluya. Sababu kila mahali Unaenda kuomba kwa mlima, nataka nikwambie shetani anapanda pamoja na wewe. Na anaulizanga Mungu maswali. Sasa huyu umemchagua akiwa mtumishi. Huyu brother si unasemaga ni mtumishi wako. Na ulisema ulimuita kama mtoto wako. Na ukasema kitu yote ataomba utampea. Si amelaani mtu fulani? Wewe kubali kulaani. Si umesema umemchagua? Kubali kulaani. Haleluya. So katika ile neno ya shetani kujibizana na Mungu, anatimiza ile laana. Sababu Mungu amesema wewe ni wake. Naye huyu shetani amekuja kuuliza maswali. Si unasemaga Joyce ni wako? Amelaani mtu fulani. Wewe kubali kutimiza. Haleluya. Mtoto wa Mungu, wacha nikwambie ukweli. Wakati naenda kwa mlima, wewe kuomba Mwenyezi Mungu, hata shetani anaendaka pamoja na wewe. Na anaendaka na mashtaka na maswali. Kama vile walipatana na Yesu Kristo kwa mlima na akamuuliza maswali, kama wewe ni mtoto wa Mungu, jiaguse sasa. Malaika akushikilie. Hapo shetani, Yesu akamwambia hapana, sitajiagusa, kwa maana neno ametuambia usijaribu Mungu wako. Haleluya. Akamwambia wewe unasemanga ni mtoto wa Mungu, fanya hii mara mikate. Akamwambia hapana, sio mkate unaweza fanya mtu akae uhai. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya tatu akamwambia wewe mwenyewe jiagushe ushikiliwe na malaika, sababu wewe ni mtoto wa Mungu, na ile mji wote naona huko chini yote nitakupea. Yesu akamwambia neno na tabianga, usijaribu Mungu wako. Mtoto wa Mungu, wakati naenda kwa mlima uombe vibaya, jua umepanda pamoja na shetani. Haleluya. Wakati umeenda kwa mlima uinukie ndugu ama dada, nataka nikwambie ukweli, shetani alikuwa amepanda pamoja na wewe, na asikie ile ripoti yote unapeleka mbele ya Mwenyezi Mungu. Asifiwe Bwana. Watoto wa Mungu, usifikirie watu wote wanaenda kwa mlima kuomba Mungu, na usifikirie watu wote wanaenda kwa mlima sababu wameenda kutafuta Mungu. Hapana. Wengi sana wanaenda kwa mlima na ndio napata wako na shida kuona na macho, sababu wanaendanga kinyume na mapenzi ya Bwana, nao shetani anakuanga bumper to bumper na wao. Haleluya. Unapata mtu ameenda kwa mlima sababu abomoe mtumishi fulani. Unapata mwingine anaenda kwa mlima ili abomoe kazi ya mtu fulani. Unapata mwingine ameenda kwa mlima ili abomoe kanisa fulani. Mtoto wa Mungu, hao watu waambie ukweli. Ati shetani anapandaga na wao mlima, anaenda anasikia ile maombi yao, na Jehova anasema atimisiwe. Sababu ya nini? Lazima shetani aulize maswali mbele ya Mwenyezi Mungu. Huyu unasemanga ni wako. Hata wakati wa Ayubu, shetani akauliza Mungu maswali. Wakati Jehova alimuuliza, uliona ule ndugu yangu, ule mpendo wangu anaitwa Ayubu? Akamwambia hapana, haujampenda, ni mali umempea. Na kama unampenda, nipee uwezo wa kugusa mali yake, uone akikukataa. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Mungu, nikwambie ukweli, ni watu wangapi hapa Jehova anagusa mali yao? Atume Satani agusa mali yao, kesho watumikie Mungu. Watamkataa Mungu. Haleluya. Kwa hivyo wakati wote naenda kuomba, nataka nikwambie my friend, Shetani anaendaga pamoja na wewe na anauzanga Mungu maswali. Na ndio napata watu wengi sana wanaenda kwa mlima sana, wako na shida ya kuona na macho, sababu kila wakati shetani anaenda pamoja na wao. Haleluya. Kila wakati anaenda kwa mlima, shetani anapanda mlima pamoja na wao. Ndio napata ametoka kwa mlima, wewe umeenda mlima siku 5, ukirudi unapata nyumba imefungwa. Haleluya. Wewe unaenda kwa mlima, ukirudi unapata kazi imeisha. Wewe unaenda kwa mlima, ukirudi unapata biashara imeisha. Sababu kuna maombi uliomba Jehova akakasirika. Wewe ulishindwa wakati ulipanda kwa mlima, hata shetani alipanda. My friend, ukitaka kufaulu, ambianga Jehova kila wakati na umuonye muovu shetani kunifuata. Mimi sina biashara na yeye. Haleluya.
Lakini neno linatuambia namna gani? Hata watoto wa Mungu walipanda kwa mlima, naye Shetani akaenda pamoja na wao. Na kama haujui ni ukweli, nataka nikuulize swali. Hii maombi ya kuombea mtu vibaya kwa mlima, unaandaa kuomba nini? Hii maombi ya kwenda kuinukia kanisa, ile kanisa imefunguliwa na Mungu, ikuwe kisima watu wakunywa maji mahala pale, unainukia kwa nini? Hii maombi ya kupiga watumishi wa Mungu, wale Mungu amewaita, unawainukia kwa nini? Hii maombi ya kupiga watu wa Mungu na kufunga baraka za wengine, my friend, nataka nikwambie kitu moja. Hata Satani anapandaga mlima na watu wa Mungu. Haleluya. Na wakati mtu ametoka kwa mlima, my friend, nikwambie ukweli, ile wakati ndio shida inakuanga mingi sana, na ndio vita inakuanga mingi sana. Kama umepanda mlima, unaweza panda mlima vizuri sana, lakini ukitokea sasa ufikirie maneno yatakuwa sawa, ikuwe gumu sana mpaka ushindwe ulikuwa unaenda kuomba nini. So wakati wote unaenda kwa mlima, omba kwanza, ambia Jehova na uonye Shetani asipande pamoja na mimi, sababu kama Shetani hatapanda pamoja na wewe, hautaenda kuomba matohoho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nani hajai kuomba kwa mlima yeye mwenyewe akaambia Mungu amuonyee mtu fulani, ama aombe aende kwa mlima kuomba abomoe kazi ya mtu fulani? Nataka nikwambie my friend, kila wakati unaenda kwa maombezi, kila wakati unaenda kwa mlima, nataka nikufungua macho nikwambie ukweli, hata Shetani anaenda pamoja na wewe, na hata Shetani anajua ile kitu unahitaji. Haleluya. Ndio napata mtu afika kwa mlima anaanzia matoho. Mungu wa rehema, nataka gari. Mungu wa rehema, nataka bibi. Mungu wa rehema, usibariki mtu fulani na mtoto mbele yangu. Mungu wa rehema, fulani asibarikiwe na ndoa mbele yangu. Nataka nikwambie wewe umepanda mlima pamoja na Shetani. Haleluya. Wakati unaenda kwa mlima, omba Mungu kandi na mapenzi yake na atendeke. Pea Mungu utukufu wote, mpe shukrani zote, sababu ni Mungu na kuna kutendewa. Haleluya. Lakini funguliwa macho mtoto wa Mungu, ujue Shetani anaendaga pamoja na watoto wa Mungu. Na ndio napata wamama akienda kwa mlima wanaenda akiongea sana. Wakifika kwa mlima wanasema sasa natutubu. Wanatubu. Wanasema kila mtu akae kando kando, sasa tuombe. Wanakaa kando kando waombe. Wakimaliza maombi, wewe umeona nini? Wewe umeona nini? Wewe umeona nini? Baadaye wanasema na ni ukweli, huyo mtu ndiye anainukia kanisa na tumbomoe sasa. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu hawajui wakati walikuwa wanaenda kwa mlima, Shetani alipanda pamoja na wao. Baadaye wanaomba sana, wanachoma na jua sana, wamepata njaa sana. Sasa wanaomba maombi ya kufunga. Wakifunga ile maombi, wakitoka kwa mlima bado wanatoka wakiongea. So wakipanda walipanda na Shetani, na hata wakiteremka waliteremka na nani? Na Shetani. Asifiwe Bwana. Watoto wa Mungu, mtu yote ameitanisha na Mungu, wachana na yeye. Mtu yote ako uhai, wachana na yeye. Wewe hautaweza, ambia Mungu akufiche ili Shetani asipate nafasi ya kuuliza maswali kukuhusu. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ati kunao wakati wale watoto wa Mungu walipanda kwa mlima, naye Shetani akapanda pamoja na wao. Na ndio napata hiyo kitu inakuanga sana sana na wamama. Na mnisemehee wamama. Wamama wakisema kesho tuende kwa mlima Ngong, wanapatana, wanakula story mpaka Ngong Town, na anaenda mlima. Wakipanda mlima wanakula story ya watu wa kanisa, ya pasta, ya majirani, ya nani. Wanafika juu ya mlima wanasema watutubu sasa. Wakitubu wanasema na kila mtu sasa ajiandae, ajiweke mbele ya Mwenyezi Mungu. Baadaye wakitoka kwa mlima bado shetani anashuka na wao, wanaanzia kuongea. My friend, nataka nikwambie ukweli, hata watoto wa Mungu wanaenda kwa mlima, shetani anapanda pamoja na wao. Asifiwe Bwana.
Na ndio napata tuko na watu wengi sana waombaji sana, lakini wako na shida ya kuona na macho. Tuko na watu wengine hata hawajui kuomba, lakini Jehova amewabariki. Mtoto wa Mungu, hata ukijua kuomba sana, nataka nikwambie ukuwe makini sana. Usipate nafasi ya Shetani kuomba ruhusa kupanda na wewe kwa mlima mahali popote naenda. Haleluya. Na wakati naenda kwa mlima, my friend, enda kwa mlima, utukuze Bwana peke yake, upeleke mahitaji yako peke yake, lakini uacha kwenda kuhukumu ama kustaki watu mbele ya Mwenyezi Mungu. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa mimi na wewe tukikosana, unaambia tutapatana kwa mlima. Kwanza sisi wachungaji ukinikosea, nakwambia ndugu nitakuendea milima siku 7. Na utajua. Wewe dada ukinikosea wewe, mimi nitakufanyia kajo upside down. Haleluya. Wengine nao nakwambia, acha nikwambie ndugu, kucheza na mimi nienda mlima siku 3, utajua haujui. My friend, hiyo ni kazi ya upusi. Kwani Mungu wako ni Mungu wa vita? Kwani Mungu wako ni wa nini? Ni wa vituko na sarakasi? Hapana. Haleluya. Unapata mkikosana na mtu wa Mungu, yeye anaenda kwa mlima. Hajai enda kwa mlima sababu ya mashida yake, lakini anaenda kwa mlima ili apigane na watoto wa Mungu. My friend, kama sasa ifanya namna hiyo, enda na utubu. Jehova amekasirika. Watu wa siku hizi wanataka kufurahishwa, lakini ukweli wa mambo ni kuwa kwamba watu waambia ukweli. Ati wewe mwenyewe hafai kwenda kwa mlima kuombea mtu kinyume. Kuna watu wengi sana wako outside churches. Kuna watu wametoka makanisa sababu kuna mtumishi alimuendea akamsabatisha. Kuna mtu wa Mungu aliharibu kazi ya mikono yake. Kuna mtu wa Mungu alienda kwa mlima pamoja na Satani wakaharibu boma ya mtu fulani. Nataka nikwambie namna gani, mtoto wa Mungu, hiyo haifai mbele ya macho ya Bwana. Kama umeokoka na Kristo ni Bwana, my friend, haufai kwenda kwa mlima kustaki watu wa Mungu. Hata kuna wengine anaenda kunistaki. Anaenda kwa mlima kunistaki. Mwingine naye anaenda kwa mlima anambia huyu hakuna mahali anaenda. Nataka nikwambie kitu moja, my friend. The calling one, the anointed one, don't point to that person. Wacha kuinukia yule mtu ameitwa na Mungu. Hata uende mlima mpaka mlima wa 7, hata uombe kama amevaa kanzu upside down, mwenye Jehova ameita, hata mpande na Shetani kwa mlima utamwacha pale pale na hakuna mahali utampeleka. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Mungu ni watu wengi sana, mnakosana, wanaenda kwa mlima kukuombea vibaya. Nataka nikwambie, enda uambie wanapandanga pamoja na Shetani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakienda kupanda mlima wanapanda pamoja na nani? Usicheke, ni ukweli. Ule mtu anaandaa kukuombea vibaya, mwambie my friend, hiyo maombi yako iko sawa, lakini mlipanda mlima pamoja na Shetani. Hata ukishuka mkashuka na yeye. Asifiwe Bwana. Sasa tuingie Job